Kabisa. Mtu yule sasa anatoa mtu, anatoa damu ya mtu. Ndio unaowaona watu sasa, mtoto kapotea au ndugu anakuwa anafiwa na watu mara kwa mara, anatoa damu ya mtu. Mashetani wanapenda sana damu. Wanapopewa damu wanakuja kwa wingi, ni kafara, ni chakula chao. Wanapopewa damu na mtu wanakuja wakinywa ile damu, baadaye wanatumwa, wanaambiwa nendeni, na wakienda wanakwenda kwa nguvu zao zote. Wanakukuta wewe, bahati mbaya huna Mungu, huna kanisa wala msikiti, umekaa tu umetulia tu, wametumwa wamekuja, unaanza kushangaa mumeo ameanza kubadilika. Unaanza kusema mchungaji, zamani mume wangu alikuwa mtu mzuri sana, alikuwa anarudi nyumbani mapema, alikuwa ananipenda sana, lakini siku hizi amebadilika. Kwa nini? Unaanza kupambana naye na kumtukana. Utamtukana yule mume mpaka utachoka. Kuna mwanamke mwingine mahali yeye ametoa kafara, ametoa kafara, mashetani wamekuja, anataka yule mume ahame kwako aende kwa mwingine. Na wale wanawake ambao mnasema mume wangu ukinisumbua nitarudi kwetu, hakuna cha kurudi kwenu, baki pale pale ulipo. Usirudi kwenu, baki pale pale ulipo. Nasema tena, baki pale pale ulipo. Njia nzuri ni kupambana. Nasema njia nzuri kwa nini? Pambana, shindana. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya falme, ni si juu ya mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunashindana. Mchawi wa Bagamoyo, mchawi wa Morogoro, na kutangazia kabisa umeshindwa kwa jina la Yesu. Natangazia mashimo na mapango na kabati na nyumba za Morogoro, milima au mashamba. Narudia tena kama nilivyosema, mtu wa Morogoro awe yoyote yule, awe mkuu wa mkoa, awe mkuu wa wilaya, awe OCD, awe baba paroko, awe askofu au imamu ambaye ana misukule, utaileta kwa jina la Yesu. Nasema tena, utaileta. Amen. Amen. Lakini mtu anasema unajua wana Gwajima, spika zako zinaenda mbali sana, utajuta. Utajuta. Mimi nipo na huwa anasema mimi ni mhubiri aliyesoma shule, sio mhubiri mbumbumbu. Nimesoma shule nimesoma na nimetembea nchi zaidi ya 58 duniani. Najua maana yake. Ninajua kabisa wachawi wako Japani, wachawi wako Marekani, wachawi wako kila mahali, lakini nchi yetu hii wamezidi. Wamezidi kabisa. Kuna mtu kabisa unamwona hafanyi kazi, lakini utamwona asubuhi anakula kashata tu, anakula kashata tu, ananenepa tu, amevaa mzuri tu, maisha yanaendelea. Unajiuliza huyu bwana halimi, hafanyi kazi, anakula kashata, maisha yanaendelea. Wengine wanakonda, wengine wanaumia, wengine wanalia, huyu anakulaje? Wale misukule wanaokulimia mashamba wanarudi kwao kwa jina la Yesu. Hebu sema njoo. Hebu sema njoo. Na mtu wa Morogoro, mimi nakupa tumaini. Usifikiri baada ya kuhama pale ndiyo mambo yameisha. Tumetulia tu hapa kwa siku moja, siku hizi mbili tatu, na nimekasika hata kiwanja kabisa tununue tukafanyie pale mikutano. Wewe unajidai mjuaji? Wewe Mwanga unajidai mjuaji? Na utakoma kwa jina la Yesu. Mpaka leo watu waliochukuliwa msukule tuliowarudisha ni zaidi ya 700 na kitu, na tunasonga mbele, na leo tuko Morogoro na tutaendelea kuwepo Morogoro. Na damu yote inayonena mabaya juu yako, inawezekana kuna baba yako au mama yako au mjomba wako au dada yako aliyetoa damu, iko kwenye mabonde, kwenye mashimo, njia panda, inazungumza ufe ufe. Hiyo damu kuanzia leo tunainyamazisha kule kule kwa jina la Yesu. Kwenye kitabu cha Waebrania Biblia inasema na Yesu Kristo mjumbe wa, ina maana kuna damu inayonena mema na kuna damu inayonena mabaya. Damu inayonena mema ni ya Yesu Kristo, inanena wokovu, inanena amani, inanena uponyaji, inanena ushindi, inanena mafanikio. Na damu inenayo mabaya ni hizi damu za wanyama zinazotolewa na wachawi kama kafara. Damu zinazotolewa, wengine wanakaa ndani ya nyumba kama msukule. Mtu anafungwa kama mnyama, anafungwa kama mnyama kwenye mikono na minyororo, yaani mpaka makufuri kumwondolea, wapigwe. Hebu naomba mumlete huyo mtu. Nimewaambia mlete mtu hapa, bado mchana mchana, nataka kila mtu amuone. Kaa tu kwanza.
Ukae. Mimi nitapita naye mpaka kule. Sio na wasiwasi. Mimi nitapita naye mpaka kule. Mimi nitapita naye mpaka kule. Usiwe na wasiwasi. Naomba kila mtu akae. Mimi nitapita naye mpaka kule. Lengo nataka nikufundishe. Huyu mtu ametoka ndani ya nyumba hapa Morogoro. Mimi I'm not here to make fun. Siko hapa kufanya mambo ya kipuuzi. Niko hapa kwa ajili ya kazi. Hebu mpigie shangwe Yesu kubwa. Yaani ndani ya nyumba ya mtu amefungwa minyororo na makufuli. Tunamuuliza imekuwaje, anasema mimi nilipata ajali. Nilipata ajali nikafa. Lakini yuko ndani ya nyumba ya mtu. Mtu kabisa binadamu, yaani alikuwa uchi kabisa, naked. Ule uchi kabisa, mwanaume mzima. Na tukaona sisi kupata ushahidi, tumechukua na video kamera kutoka ndani ya nyumba aliyokuwa nayo, tukamchukua na mjumbe wa serikali za mitaa. Mimi nilitaka nikuonyeshe, nilikuwa nimelenga kwenye mkutano kule, mlete pole pole. Ana minyororo yake. Pole pole, tulia pole pole. Ana minyororo yake. Mtu kabisa yani. Mpaka minyororo imeelekea kukata mikono. Mlete pole pole na minyororo yake. Samahani kwa sababu ya kumhifadhi, tumemfunga hiyo nguo hiyo angalau kumsaidia. Lete pole pole minyororo isimkate. Msaidieni hapo pole pole. Kwenye miguu naona minyororo imekaza sana.
Hey, wewe picha, wewe picha. Usikie mbele, usikie kwenye main.
Mbebeni kabisa pole pole. Hebu ona huyu mtu ana minyororo, kafungwa minyororo. Hebu ona mikono imetaka minyororo imetaka kukata mikono. Mjumbe wa eneo hilo. Sasa mimi niliwaambia huyu mtu nataka nimfungue mbele za watu wote hapa. Vunje makufuli hayo yote. Hebu shika makufuli hayo. Hebu anze kumfungua, alafu nitampitisha kwa watu wamuone mikononi na minyororo. Tampitisha huko uliko. Alafu baadaye niendelee na somo. Hebu anza kufungua kufuli moja moja. Wachawi wapigwe! Kama nataka kumuona kwa karibu, kama nataka kumuona kwa karibu labda. Nataka kumuona kwa karibu. Anaumwa, ana tatizo. Nilikuwa nataka kumuona kwa karibu, labda ndugu yake. Maana watu walikuja kutoka Mlali, mtu mmoja akamuona akasema ndugu yangu, akadondoka chini akazimia. Alafu leo useme eti Gwajima umetosha Morogoro. Sijatosha. Sijatosha bado. Naomba ufungue makufuli haya. Hata funguo zimeshapata kutu sana. Nikute naendelea. Lengo langu nataka kusema wakimaliza kufunga, kwa sababu hawezi kutembea, minyororo imeshika miguu yote na mikono yote, mpaka minyororo imeingia kwenye mkono. Ndani ya nyumba ya mtu. Ni ajabu kweli. Yaani kwenye miji ambayo mimi nimeiona pamoja na kufundisha misukule, lakini miji ambayo nimeiona ya ajabu ni Morogoro. Mpaka viongozi wana misukule yani. Wapigwe! Kama wewe umekuja hapa kunipeleleza tukampeleleze Gwajima, badala ya kurekodi na kile unachorekodi, njoo hapa kabisa nikupe CD, baada ya hapo wapelekee waliokutuma. Badala ya kuhangaika kuteka na kurekodia, uende pale wakupe CD ya yote niliongea, wapelekee wachawi wenzako. Basi wakati mnamfungua mimi nikute naongea. Imeshakuwa ya miaka. Hakuna kitu cha kukata. Wacha niendelee kuongea wakati wanakata. Pole sana bwana. Pole. Pole sana. Ninachosema ni kwamba, nasema ni kwamba yani mtu kabisa anamweka mwenzake ndani ya nyumba. Mtu kabisa.
Mkiona kwa huku nje ni mheshimiwa kabisa, yani mnamheshimu kabisa, amefunga na tai. Yaani safari hii mtakwisha. Hebu sema wapigwe. Pigwa hata kama ufanyeje. Na sasa mimi unajua nilikuwa nimepanga tu pale, nilikuwa nimepanga pale mkutanoni nimalizie Jumapili. Sasa simalizi sasa hata Jumapili. Simalizi sasa. Yaani mpaka misukule ya Morogoro iishe ndio natoka kambi hii. Simalizi sasa. Wewe unajidai kutesa watu. Simalizi sasa. Jaribuni kukatakata au kufungua kwa namna nyingine. Mguuni labda kuachanisha mguuni. Ili iweze kubaki. Unaona huo? Pole pole. Kwa hiyo naomba unisikize wakati naongea. Kwa hiyo watu wanatoa kafara, wanamwaga damu ili tukio fulani limpate mtu. Unajua, sikiliza nikwambie, mashetani wana chakula cha aina tatu. Kwanza, mashetani huwa wanakunywa damu. Wanakunywa damu, wanapokunywa damu ndipo wanaruhusiwa kwenda kumdhuru mtu. Chakula kingine cha mashetani udi. Udi, wanafikiziwa udi au ubani ili waweze kumdhuru mtu. Kwa kila wanatumwa kwenda kumdhuru mtu. Kwa hiyo unakuta mtu ametoa kafara kwa ajili ya tatizo la mtu. Unaona wewe sasa hivi unahangaika, kumbe kuna damu inayonena mabaya kinyume chako wewe. Kuna mtu amemwaga damu, ile damu inaendelea kuzungumza, aharibike uso, afe, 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 afe. Iko polini. Damu iko njia panda inenayo mabaya. Na kama hujawa na maarifa ya kuinyamazisha hiyo damu, utaombewa mpaka utakesha. Ndiyo maana unamkuta mtu mwingine anakuambia, mchungaji, niliokoka mwaka fulani, amebadilisha makanisa kama socks. Alikuwa kanisa hilo, alikuwa kanisa ile. Swala sio kanisa. Swala kuna damu inenayo mabaya, iko mahala fulani imemwagwa. Hebu sema tena, kwa damu ya Yesu. Mtu yeyote aliyetoa damu yeyote mahala popote kwa ajili yangu, ninaiharibu hiyo damu kwa damu ya Yesu. Naiharibu hiyo damu kwa damu ya Yesu. Unakumbuka kwenye kiwanja kule kuna mama mmoja tuliwaambia amekamatwa anakwenda kuchukua maiti hospitalini. Nakumbuka kule? Unamuona huyu hapa anaendelea vizuri. Hebu simama. Huyu hapa, huyu hapa. Punga juu mikono, huyu hapa. Yuko tuko naye sasa. Mtu kabisa anakwenda kuchukua maiti hospitalini. Akadondoka pale, pup, ametokea Bagamoyo. Leo huyu hapa amesaidiwa, amempokea Yesu, amekuwa vizuri. Tumpigie Yesu makofi. Akasema alikuwa anatokea Bagamoyo. Kwa hiyo inawezekana bila wewe kujua. Wacha nianze kusogea hapo. Wewe kaa mahali pako. Wakati wanamfungua mimi niwe nafanya kazi. Nikiwa nafundisha na pita pita, nikikuona na shida na kuondolea shida yako pale. Mimi ukiniona tu kimbie. Tulia kila mahala pako. Mimi nasema ukiniona tu kimbia. Hicho ni kitu kingine kabisa. Na nawaambia kabisa, kama uko hapa ni jini wa aina yeyote, au ni joka au ni jini au ni mzimu, ukiniona kimbia, ndio salama yako. Vinginevyo unakufa. Huwezi kutesa watu wa Mungu hivi hivi. Hebu tukuangalie sisi hapa hapa. Huwezi, haiwezekani. Kimbia nasema, kimbia nasema. Kwa hiyo hebu sema kwa damu ya Yesu. Naomba kila mtu akae mahala pake ili nirahisi. Nitapita tu. Nitapita tu. Utaona kesho tutaweka viti mpaka kule, nitatembea mpaka barabarani. Mbona Waislamu huwa wanaziba barabara wakiwa na sherehe na shughuli zao. Na sisi tuna shughuli yetu. Hamna neno. Sio na wasiwasi. Tulia. Tulia. Naomba kila mtu akae mahala pake. Tafuta mahala pa kukaa. Mimi napita nafanya kazi. Mimi siko hapa kubahatisha. Nisikilize vizuri.
Mahali tu. Tafuta mahali ukae. Kila mtu akae mahali. Kwa hiyo mtu anaweza kutoa kafara kwa ajili ya familia yako. Kwa mfano, kuna mtu anaweza kumwaga damu ili familia yako watu wawe wanakufa mmoja mmoja. Lakini mtu anayefanya hivyo ni mtu wa mtu mwingine. Tunamwona Daudi. Daudi alikuwa na mwanaye wa kuzaa anaitwa Absalomu. Mwanaye ndiye aliyemgeuka akataka kumuua. Tunamwona Musa. Musa alikuwa na dada yake anaitwa Miriam. Yeye ndiye aliyemgeuka dada yake wa kuzaliwa. Tunamwona Yesu. Yesu alikuwa na mwanafunzi wake anayekaa karibu naye kila siku, ndiye aliyemuuza. Ndio maana Yesu akasema adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Yule unayefanya kazi pamoja naye, yule mjomba unaofikiri yuko salama, sio salama. Amen. Sio salama. Mtu mwingine anasema, Gwajima, unajua wewe kwa nini unachukia sana wachawi? Mimi nilikuwa kuwa mgonjwa, sitembei muda wa miaka 6. Nilikuwa mgonjwa mimi sitembei miaka 6. Ndipo nilipopata wokovu wangu. Sitembei. Yesu akanitokea usiku siku moja akaniambia simama, nimekuponya. Nikasimama nikapona. Leo nahubiri habari njema. Siwezi kumpenda mchawi hata iweje. Wachawi wote na waganga wa kienyeji wote na mashetani wote, kiama yenu imekuja kwa jina la Yesu. Hamtaomba ubani wala udi wala chochote. Mnafunga vilago vyenu, mnabeba vitu vyenu, mnaondoka ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, mtu yeyote aliyemwaga damu mahala popote kwa jina langu, ninaagiza damu hiyo iliyomwagwa inyamaze kwa jina la Yesu. Damu ya wanyama nyamaza kwa jina la Yesu. Hata kama ukijitupa miguuni pangu utakufa, utakufa tu. Hakuna cha msamaha hapa, lazima ufe. Na kuhakikisha kwa jina la Yesu, ile miaka ya kumtesa imetosha. Kifo kikupate chini wa bahari, huna nafasi tena. Hata kama ukijitupa miguuni utakufa tu. Sina mchezo. Mbele niko, nyuma niko, mashariki niko na kulia niko. Utakwisha. Kwa hiyo mtu yule huwezi kumjua, na ndio maana watu wanashangaa. Ananuisia kabisa damu hii ya kuku, damu hii ya ng'ombe, damu hii ya mtu ninaimwaga ili dada fulani akataliwe na watu. Unashangaa wewe ulikuwa unachumbiwa, lakini uchumba unaanza baada ya siku mbili, aliyekuwa anakuchumbia anabadilisha mawazo. Halafu unawaza imekuwaje jamani, huyu mchumba mbona sijamkosea, anabadilisha mawazo. Kuna mtu anamwaga vitu mahali. Unashangaa wewe unaona mbona mimi kila nikianza biashara nafunga. Unaanza biashara unafunga, sio kwa sababu nataka. Kuna mtu amenuizia vitu mahali, na mashetani hao walishatumwa bila wewe kujua, wanaingia ndani yako. Kama sio ndani yako, basi wanalinda mazingira yako bila wewe kujua. Ukienda kushoto wanakwenda mbele yako, ukienda kulia wanakwenda mbele yako bila wewe kujua. Na ndio maana mimi naona huruma sana. Mchana huu nilikuwa naangalia bunge la Tanzania, wanalalamika kwamba kuna watu si wanajeshi polisi wamepiga na kuua watu kule uraiani, kafara zile. Na mimi nasema saa imefika na saa ipo. Kila anayetenda mabaya katika nchi hii muda wako umefika na utakwisha kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu, ninanyamazisha kafara yoyote iliyotolewa na mtu yoyote kwa jina langu ili familia yangu iteketee. Nakataa. Mimi nasema mkutano wangu ni wa Wakristo na Waislamu. Namwambia Mkristo anayejidai mjanja, mimi huwa nasema siku zote, wakati nasoma niliwahi kutelekezwa msikitini. Nikiwa mwanafunzi nikapelekwa mjini nikatelekezwa msikitini. Nikakaa msikitini, Waislamu wakanilisha chakula, nikawa natoka msikitini na kwenda kusoma shule narudi nyumbani. Waislamu hawakuninyanyapaa wala kunitukana kabisa. Leo hii ni Mkristo. Nimekuwa Tanga, nilikuwa naambia watu wa Tanga kwamba kwenye mkutano wangu, kama niko kwenye mkutano, adhana ikipiga, nyamazisha vyombo kwanza. Kwa sababu na wao wanaabudu Mungu wao. Nyamazisha vyombo kwanza, wapige adhana, adhana ikimaliza tuendelee na Injili. Kwa hiyo mtu aliye hapa anayefikiri kwamba Waislamu sio watu wa Mungu, umekosea. Nchi hii kila mtu amepewa uhuru wa kuabudu. Kila mtu aabudu, Waislamu waabudu, Wakristo waabudu. Kila mtu kama ana Shika hamie kwa mwingine basi, kwa amani kabisa. Narudia tena, kwenye mkutano wangu, mtu yeyote akija Muislamu alafu kamnyanyapaa na kutimua wewe kwa jina la Yesu, awe Muislamu awe Mkristo, hii ni neno la Bwana, tusikie wote kwa pamoja. Wachawi anaweza kuwa Muislamu, mchawi anaweza kuwa Mkristo. Kwenye Biblia kuna wachawi wenye majina ya Kikristo. Hakuna mchawi kwenye Biblia mwenye jina la Kiislamu. Kwa mfano, Matendo ya Mitume sura ya 8, palikuwa na mtu mmoja jina lake Simoni. Hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi, amewashangaza watu wa taifa la Samaria kwa uchawi wake. Simoni, jina la Kikristo la Kiislamu? Kikristo, lakini mchawi. Matendo ya Mitume sura ya 13 kuanzia mstari wa 6, walipofika wakaenda kisiwa chote mpaka Pafo, wakamkuta mtu mmoja nabii wa uongo mchawi, jina lake Bar Yesu. Linaitwa Bar Yesu, maana yake mwana wa Yesu, lakini ni chawi. Kwa hiyo usiseme kwamba eti unajua tu wanaofuga majini, kuna wachawi vigagula, kuna wachawi wa Kristo hatari. Unamkuta mchawi mzee wa kanisa hatari, unamkuta mchawi paroko au padiri au mchungaji au askofu hatari.